Ubaguzi, lakini utashangaa kwenye eneo hilo hata mtu mmoja anaweza sitokee kwenye ajira 20. Hasa ombi langu, muwape nafasi baraza la madiwani nao lione kama inaweza kutia input kule, ili walau tukawa na ajira ambazo zinakuwa sawa. Na lingine la mwisho ambalo naona lazima nitoe kama tahadhari, hata mnapokwenda kuajiri sasa hivi hii ya walimu, muone hata majina mnayoletewa muyahakikishe, je, yanatoka kweli huko katika maeneo yetu, na hawa wanaojitolea ndio hawa kweli wanaojitolea? Isije ikawa afisa fulani akafanya ujanja ujanja ukashangaa tumefikia mahali wanaajiriwa watu wengine ambao pia hawakuwa mfani wamejitolea. Ombi langu, amejitolea mtu kafanya kazi kwa miaka kadhaa, naomba aajiriwe tena. Muanze kwa kutumia chronological order kwamba 2015 aajiriwe, kwenda 2016 waajiriwe, 2000 na kwa kuendelea namna hiyo. Sio Mheshimiwa Spika, unashangaa 2015 mtu ameshamaliza chuo lakini anaajiriwa 2022, itakuwa ajabu mheshimiwa. Je, tunataka kujua hizo ajira kama wamesoma chuo kimoja, wanakaa eneo moja, kwa nini wa 2020 aajiriwe na 2015 aajiriwe? Mheshimiwa Spika, naona umewasha maiki. Asante sana kwa kunipa nafasi, na mimi nikupongeze wewe. Mungu akubariki sana, maana wewe ni kichwa. Asante sana.
Asante sana.